Chukue nafasi kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja au kauna wasiwasi, usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibazi.
Tunaendelea na kipindi cha Minibuzz, tuko Shinyanga. Kama ulikuwa hujawasha runinga yako, karibu sana. Kama umetoka kazini ndio umeingia nyumbani sasa hivi, pole na kazi, shusha mzigo huo, kaa kwenye kigoda, pata maji, sikia wakazi wa Shinyanga wakiongea. Kama ndio umetoka kwenye kubeba zege, mwanaume, pole sana, pumzika, uendelee kuangalia kipindi cha Minibuzz, uelimike na uelewe Shinyanga kuna mambo gani, maana Minibuzz iko Shinyanga. Tuma, tunaongelea nini?
Mauaji ya watu kwa imani za kishirikina, Dani.
Mauaji ya watu kwa imani za kishirikina. Sisi tumesikia tu kabla kuja kwamba Shinyanga na Mwanza kuna uaji wa ushirikina, kuna maalbino wanauawa hapa, vikongwe wenye macho mekundu wanauawa hapa, watu wanapata utajiri na wanatajirika kutokana na ushirikina wengine.
Yeah. Na inaongoza.
Kwa hiyo tukasema hebu tuje tuongee na wakazi wa ushirikina, hili swala lipo halipo, linasaidia kweli halisaidii, imetoka wapi na inafanywaje, kuna njia zipi za ushirikina na mauaji? Tuongee na wakazi wa Shinyanga wenyewe.
Kweli mkoa wa Shinyanga baadhi ya wilaya zimekuwa zikisemekana kuwa hivyo vitendo vinatendeka, na ni kweli vinatendeka.
Kuna mtoto alipotea mtaani.
Mhm.
Basi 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 basi. Aha, jitahidi, jitahidi tu. Ni muhimu tuelimishe jamii.
Mm, mm.
Alipopotea mama alikuwa kama balozi pale mtaani.
Balozi wa serikali za mtaa.
Akawa ameitwa na mwenyekiti waende siku, na bibi anajulikana kama ni mchawi, mtoto yuko pale. Ameenda pale, kufika yule baba mwenye mtoto akawa kama vile kachanganyikiwa. Akasema nahisi hata huyu mama namuhisi naye atakuwa na mwanangu.
Yes,
Basi polisi walikuwepo pale kwa usalama wa mama na yule bibi mwingine, ikabidi wachukuliwe waende polisi. Walitajwa kama watu wanne hivi. Unaona?
Kwa hiyo mama yako akawa anafanya kazi yake kama mjumbe kumchukua yule bibi kumpeleka.
Basi imefika wamekaa kama siku mbili polisi. Wakaanza kusema oh, wale sasa walipotelewa mtoto, tutachoma nyumba, tutachoma nyumba, tutachoma. Watu wamechachamaa hata walipotokea hatujui. Mimi nipo Dar es Salaam kipindi hicho. Basi kulikuwa kuna mwanangu pale na dadangu alikuwa ameolewa Mwanza, ikabidi aje pale nyumbani kwa ajili ya kuangalia watoto. Basi amefika, ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka jana.
Mwezi wa mwaka huu, mwaka jana, okay.
Tulikuwa tumeongea nao vizuri. Sasa tarehe 5 sasa mama akawa ametolewa. Akasema mimi sina sehemu ya kwenda, wewe tu nikae hapa polisi. Basi polisi akasema kama hujapata sehemu ya kwenda na hapo bado hali mbaya, kaeni tu. Basi saa 6 usiku siku ya tarehe 5 imefika saa 6 usiku mapema tu kakangu, nyumba ikamwagiwa petroli. Kulikuwa kuna watoto mle ndani, dada yangu, kuna mtoto wa jirani alikuwa amekuja kulala, huwa anajisomea sababu kulikuwa kuna umeme. Ukawasha moto, ukaunguza nyumba.
Walikuwepo nani na nani na nani?
Alikuwepo dada yangu, mwanangu na mtoto wa jirani.
Mamako alikuwepo?
Mama alikuwa bado hajarudi.
Kwa lengo la kuchoma moto ilikuwa kumuunguza mamako.
Yaani kama hivi tuwakomeshe. Sasa mtoto kapotea, hajulikani amekufa wala hajafanya nini, amepotea tu na hawana uhakika alipoelekea.
Alipatikana?
Alipatikana mtoto. Hapo baadaye sasa wanakuja kutuomba msamaha, sisi tukio limeshatokea, sasa tutafanya nini?
Kwa hiyo aliamini kwamba mamako amehusika kwenye ushirikina kumpoteza huyo mtoto.
Baada ya mtoto kupatikana, na alipatikana ni mbali kidogo, kuna mama alikuwa amekaa naye akasema mtoto na siku nyingi na polisi nishatoa ripoti, lakini uzembe sijui wa polisi sijui nini.
Kwa hiyo mtoto alipotea tu.
Alipotea yani, mama yake alimtandika.
Kwa hiyo mimi swali langu ninataka sababu ya wao kuchoma moto ni ushirikina?
Ni mshirikina ndio, wakasema huyu mtoto yumo humu humu ndani, kwa tuchome moto na sisi tuwako.
Sasa mimi nasema kwamba hivi yule dada mamake na huyu tendo lilikuja kumgeukia yeye, mamake na huyu alisababisha yeye.
Maskini.
Yeye kama ni balozi kweli asingesubutu kupata rafiki mmoja alafu apige vita sehemu moja ile. Sawa? Ndio maana wale waliopata ile tatizo leo wakamgeuzia na balozi anajua.
Anajua.
Sawa sawa. Ilikuwa takwa yule mama huyu alitoa taarifa, angeenda kituoni kuja na kamanda aje asikilize, ikibidi wachukuliwe.
Sababu za watu kumchomea nyumba zilikuwa nini?
Ni sababu sa kishirikina, na yeye alitajwa kwamba ni yumo kimaelezo, ndio maana alibidi akamatwe awekwe pale kituoni kutoa ghasia kwa watu, lakini watu hawakulizika, ibidi wamchome nini nyumba.
Za kishirikina.
Sasa unaambiwa mtoto alikuja kupatikana. Ile imani ya shirikina ilikuwa ni kweli au si kweli?
Ni kweli, kwa sababu waligundua, walimchukua bado hawajamfanyia kazi. Sasa watu walivyogundua akabidi yule mfanyakazi akamwambia bwana usimpige kwanza ngeta, sawa? Sikilizie kwa.
Unajuaje yote hayo?
Mimi wa Bariadi, bibi yangu mwenyewe mganga afu ni mchawi tena.
Kwa hiyo alikwambia kwamba walifanya hivi, alikwambia kwamba walisema.
Nyamaza tu taratibu. Maswali hapo tutajibiana. Sawa?
Jibu.
Jibu basi.
Sawa hivyo waliniambia, sawa. Waliosema ni wahusika kina mama umo umo nani. Nimesema hivi Ngokolo hapo sio mbali blaza.
Ngokolo.
Ichukue mimi twende alafu mimi nyamaza tukwambia na wengine kama mimi.
Kwanza la kwanza watu mkoa wa Shinyanga waliokuwa wengi dini hawana.
Hawana Uislamu, hawana Ukristo, hawana
asilimia kubwa ni kwamba ni wapo wapo tu Dini zile za kiasili.
dini za asili hizi.
Kwa sababu kwa mtu ambaye mwenye dini hawezi kufanya kitu cha mauaji. Katika miaka miwili iliyopita wamewahi kumchoma bibi. Na mimi nikashuhudia kwa macho yangu. Yule bibi kisa ni kwamba alikuwepo bwana mmoja alikuwa anaitwa Emma Lukanda. Yule bwana alikuwa na mtoto binti. Yule binti alikuwa anasoma sekondari. Baadaye ikabidi aozeshwe, akapata mume, wakapanga mahali kwamba akatokea bibi akawa ile kupewa mahali nyingi likamuuma yule bibi. Ikabidi amloge. Unaona bwana, akamloga yule binti. Yule binti akachanganyikiwa. Alivyochanganyikiwa akauliza, bwana wewe ilikuwaje? Akasema nilienda kwa bibi fulani akawa amenipa nini? Akanipa kitumbua nikala. Kwa hiyo baada ya kula kile kitumbua basi ndio ikawa hivi.
Wakati kucheka na kona Bikroboto imefika. Kuna nini leo kwenye Bibi Kona?
Bibi odi. Odi bibi. Bibi. Odi bibi.
Karibu.
Tumekuja bibi odi.
Wajukuu zako bibi. Tuko huko bibi. Tuko huko bibi.
Jamani msiniue, mimi siyo mchawi.
Hamna bibi.
Hamna bibi.
Bibi.
Bibi tumekuja kukuona bibi.
Mumekuja kuniua jamani, mimi macho mekundu kwa ajili ya kuchochea kuni.
Hapana bibi, tumekuja kukuona.
Serikali mtutazame jamani, mtuangalie, tunatoweka huku wakati Mungu hajapenda. Mumrudie Mungu jamani,
Bibi tumekuja kukuona tu.
Mumrudie Mungu. Nafunga na mlango kabisa.
Bibi Kona tumeiona, tumefurahia, tumeelimika. Sasa mada inaendelea.
Lakini naamini hizi imani zipo na labda kuna vitendo ambavyo vinatendeka vipo, si kwa kina bibi tu, kwa sababu hata ukiangalia wenzetu wanatuonyesha kuna matukio ambayo yanatokea nchi za wenzetu, tunaangalia picha hizi wana movie tunaangalia, Asilimia kubwa huwezi kuonyeshwa babu.
upo ushirikina.
Kuna hizi wanaita thriller, tunaangalia utaona ni bibi, si babu. Sawa. Mambo ya witchcraft yapo, lakini ni kwamba uthibitisho ndio unakuwa ni mgumu.
Dada, tunaenda stendi.
Stendi hamna bado.
Tunapeleka stendi si hapo.
Wewe hamna.
Si ni wenyeji humu kabisa jamani.
Sasa wewe
Ngoja. Kodi.
Tunauliwa.
Wewe hebu angalia, sio wenyewe tunakata tiketi.
Unauliwa?
Hapo wewe dada, hebu angalia hapo hospitali.
Kumbe wewe.
Yaani mawazo yao wanajua kwamba wanauliwa.
Wewe hospitali hapa wewe wewe.
Washusheni hao.
Washushe. Sasa sio hospitali hapa mama, tunaenda wewe.
Paki.
Si hapo hospitali mama.
Paki.
Si hapo hospitali.
Paki. Tuwashushe. Hii ni ajabu. Hatujaja hapa kufanya hivi. Paki tuwashushe. Paki tuwashushe.
Sasa hospitali hapa.
Paki zingi.
Stendi hapa.
Eti tunauliwa.
Tumeshafika stendi.
Mwacha shuke.
Tumeshafika
Dada, hebu ingia ndani tufungue mlango. Ingia tufungue mlango. Hebu ngoja, mwambie ingie tufungue mlango basi. Shuka shuka tunakufa.
Si hapo hospitali hapa na stendi hapa. Wewe, sio hospitali hapa. Wewe huyu hapa.
Sawa, wewe ushuke dada. Waache waache wanauliwa. Hebu acheni.
Mama weka hapa.
Unauliwa na nani? Twende basi, anauliwa. Anauliwa.
Sasa ulikuwa unaogopa nini sasa?
Hiyo mada imewagusa.
Haya, rudi basi. Njoo. Wache. Twende.
Blaza,
Hii clip muhimu sana. Ndio maana umeona?
Shika. Tuko wengi. Hapa
Dada yangu maskini.
Naomba niongee kitu kimoja, sawa?
Haina tabu. Alafu joto. Alafu baada zenyewe za ushirikina.
Hapo wenzako ndio mara ya kwanza kuya.
Elimu ni ya muhimu sana Tanzania. Tusiseme kwamba Watanzania wote wanajua kusoma na kuandika, hapana. Mimi ninakataa. Swala kama hili hapa linatuonyesha wazi kabisa.
Linaonyesha nini? Linaonyesha nini?
Elimu bado. Tanzania elimu bado. Sawa. Kwa sababu huwezi, sisi wote sio mbuzi wala ng'ombe hapa ndani. Mtu anasema anauawa. Kwa lipi?
Labda eleze dada, hofu ilikuwa nini?
Hofu yake ni nini?
Ilianzia wapi? Chanzo chake ni nini?
Namuonyesha kwamba hospitali hii hapa tunaelekea stendi. Bado anasema jamani tunauawa na nani? Ndio tujue jamani, elimu Tanzania tunalilia elimu ndio itakayotukomboa pekee.
Safi sana.
Hivi vyote vitaondoka.
Asante bro.
Sister aliuliza kwamba mbona wengi sana ni wanawake ndio Semekana kwamba ndio washirikina.
We will relax.
Subiri,
Umenielewa? Yaani kwa sababu wale mama zetu asilimia kubwa mida mingi wanakuwa wako jikoni.
Okay.
Umenielewa? Katika kupika nini ule moshi lazima anapozeeka macho yawe mekundu. Ndio maana unakuta wanawake ndio wengi wanafanya.
Sasa kwa sababu ni masuala ya kishirikina, wengine mmesema inahusishwa. Dada, kwa nini ulihisi uko hatarini? Ili tujue, mimi nataka tuelewe.
Kwamba niko hatarini.
Kwa nini ulihisi kwamba kunaweza kwa uawa? Kwa sababu
Kaanza kusema tunauliwa, tunauliwa.
Kwa sababu mauaji yapo sana au kwa sababu
Video nimetamka swala
huyu hapa. Kwa nini tunaongea? Ngoja eleze. Kwa nini ulihisi unauliwa? Kwa nini ulihisi unauliwa?
Najua tu nyie mnaua watu.
Kwa sababu
safari ndefu hatufiki. Alafu hii historia niliwahi kusikia mimi.
Ushirikina.
Kwamba wanachukua kwenye gari wanachinjwa.
Manona damu, wanyonya damu. Hizo za zamani. Kwa nini wewe ulikasirishwa na hili swala?
Kwamba sijui Kiswahili, Kiswahili yote tumesoma kama ni Kiswahili.
Wanauawa, muuaji ni nani sasa?
Lakini kikubwa ni kwamba tujaribu kuangalia elimu si mjini.
Kwa hiyo tufanye suluhisho sasa katika mada ya ushirikina Shinyanga. Toa suluhisho, unasemaje?
Suluhisho kubwa ni elimu. Naamini kabisa suluhisho kubwa ambalo litatukomboa kwa masuala yote haya ni elimu ya kina, sio mjini tu. Tusiangalie elimu mjini. Vijijini hasa, tuachane na mjini. Mjini watu wanajiweza. Jamani, elimu vijijini kwanza.
Elimu zilizokuwa nyingi zinatolewa wapi? Mijini. Vijijini hakuna kiongozi anayekwenda. Unaona bana. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kwamba viongozi wasikalie tu mijini, wao wanaenda mpaka vijijini mapolini kwenda kuelimisha watu kuhusiana na swala hili.
Vyombo vya dola, wauaji hao.
Vyombo vya dola vyote viende, lakini sasa unakuta kwamba polisi kwenda kule kwenyewe ni mtihani. Cha kwanza ataanza kuuliza na usafiri upo. Unaona bana. Lakini kwa sababu kiangalia kwamba hili swala kwa kweli ni la kila mtu, kutoa elimu ni la kila Mtanzania.
Safi sana.
Naomba swala hili viongozi wawe na jitihada kuliendeleza.
So Watanzania mmeona uhalisia, umeona wazungu wanakuambia rawness ya kipindi hichi. Yaani ile ni uhalisia wa mambo. Katikati ya kipindi chetu tumeongea, tumejadili masuala ya kutisha na tukiwa kwenye mkoa ambao ni tofauti na Dar es Salaam tuliuzoea. Tunafanya kipindi hicho Watanzania kuwaletea masuala kama haya, kujua kwamba nchi yetu inahitaji elimu, kujua kuna masuala ya ushirikina, kujua kwamba kuna wazee vikongwe albino wanauawa Shinyanga kwa imani tu za ushirikina, na vyombo vya dola na wahusika tubadilishe hili swala. Na this is where nafurahia Minibuzz. Yaani tu hapa ndo tunaposhukuru hii kazi kwa sababu inatupeleka sehemu ambazo kila siku unajifunza, unaona mambo mengi.
Kweli kabisa, kama leo tulivyoona Dani wakina dada wakajua hapa Tunauawa, ikawa vurugu hapa.
tunauawa. Brother, unasemaje, umefurahia?
Nimefurahia.
Umeelimika?
Nimeelimika. Na kina mama zangu hapa nahisi mmeona
kwamba hujauawa.
Mwamana lolo kwamba kileo kipindi cha radio
cha TV.
Sawa Mayo.
Anyway, kipindi ni Sawa, kipindi ni Minibuzz tumemaliza kwa leo.
Mkale na wasiwasi.
Usikose kusikiliza Minibuzz Radio 94.6 TBS TBC FM uweze kusikia Vikroboto kwenye radio. Na pia usikose kutufuata kwenye Facebook, kwenye Twitter au kwenye YouTube ukiangalia tu Minibuzz Tanzania pale utatupata. Kwa hiyo tumemaliza. Hii ni Minibuzz tukiwa Shinyanga. Toa hoja.